Ya kutanua daula ya Kiislamu katika kukomboa miji mingine. Tumefahamiana vizuri. Katika siasa yake akamwamrisha sahaba Bwana Mtume Muhammad SAW anaitwa Amr ibn al-As. Kwa kupitia Amr ibn al-As akaja akaikomboa nini? Akaikomboa Misri. Akaikomboa nini? Misri. Akaikomboa Misri. Tumefahamiana vizuri. Baada ya kuikomboa Misri akaja nani? Sayyidina, zikaja zama za Sayyidina Uthman ibn Affan. Tumefahamiana vizuri. Na yeye akakamilisha kukomboa miji ya nini? Biladul Maghrib chini ya uongozi wa Abdullah ibn Sahi. Tumefahamiana vizuri. Baada ya kukomboa Magharibi, miji ya Magharibi, tumefahamiana vizuri, ambayo tunasema ni nini? Algeria, sawa? Chini ya uongozi wa Abdullah ibn Sahi. Baadaye ikaja zama za Muawiya fi khilafati Sayyidina Muawiya fi ahadi al-Umawi. Tumefahamiana vizuri, ambayo ilikuwa inaongozwa na nani? Na Sufyan. Sayyidina Muawiya ibn Sufyan. Tumefahamiana vizuri. Sayyidina Muawiya ibn Sufyan baadaye akafuatiwa na nani? Uqba ibn Nafi'i an-Nahari. Tumefahamiana vizuri. Huyu Uqba ibn Nafi' an-Nahari akaja nani? Akaja Hasan ibn Nu'man. Baada ya Hasan ibn Nu'man akaja Musa ibn Nadir. Tumefahamiana vizuri. Kwa kupitia hao ndiyo ikakombolewa miji ya Tunis, ambako kule kuliasisiwa kambi kuu ya jeshi na misafara ya kijeshi ambayo iliyokuwa pale wanakutana na kwenda katika miji mingine. Na kisha baada ya hapo ndipo ikaja ikakombolewa Senegal, ikaja ikakombolewa Nigeria, ikaja ikakombolewa Aljazairi, Morocco, tumefahamiana vizuri, pamoja na miji mingine Afrika. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo hii ndiyo ikawa sehemu hatua ya kwanza ya kuingia Uislamu na kusambaa Uislamu katika miji ya nini? Katika nchi za Afrika. Tumefahamiana vizuri, au katika bara la nini? Katika bara la Afrika. Sasa ni njia zipi ambazo zilizotumika kuingia Uislamu katika bara la nini? La Afrika? Huku tumesoma kwamba hii ni historia inayoelezea mwanzo wa kuingia Uislamu katika bara la nini? La Afrika. Sasa ni njia gani ambazo zilizotumika kuingia Uislamu katika bara la nini? Katika bara la Afrika. Tumeelewana vizuri? Ziko njia nyingi ambazo zilizotumika, lakini moja kati leo tunachukua njia ngapi? Njia kuu tatu, ambayo moja iliyotumika ni njia kupitia Baharul Ahmar, njia ya Bahari Nyekundu. Tumefahamiana vizuri. Min jihati shibhu Gazirat al-Arabia, kutoka upande wa jangwa la nini? La Waarabu katika upande mmoja, tumefahamiana vizuri, na baadaye njia za ufukweni, ufukwe mwa nini? Ufukwe wa bahari. Tumefahamiana vizuri, ambazo zilizokuwa zinaelekezana na nini? Na bara la Afrika, bara la Asia na bara la nini? Na bara la Afrika. Tumefahamiana. Lakini hizi njia za bahari zilitumika kwa kupitia misafara ya kibiashara iliyokuwa inafanywa na Waarabu. Tumefahamiana vizuri, zilizokuwa zinatumika, zilizokuwa zinapita katika fukwe za nini? Za bahari. Tumefahamiana vizuri, ambazo sasa wastiqrari adadu tujar hunaka, na kule kutulia kwa idadi ya wale wafanyabiashara katika maeneo hayo, kwamba walikuwa wanapita njia za bahari na kipindi kile maisha mengi yalikuwa yanafata maji. Tumefahamiana vizuri. Sasa wao wakati wanafanya biashara zao wakipita katika zile njia za bahari, wakikuta kuna mji, wanafanyaje? Wanakaa hapo, wanafanya biashara, na baadaye maisha wakiona pale kwamba ni maisha mazuri, wanafanyaje? Wanakaa. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni njia za kibiashara na njia za misafara ya baharini. Tumefahamiana vizuri. Njia ya pili ambayo ilikuwa inatumika ni njia iliyotumika kuingia Uislamu katika bara la Afrika, ni njia ya kusini mwa nini? Mwa Misri. Baada ya Misri kuwa imekombolewa katika kipindi cha Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu tahta qiyadati sahabi al-jalil Amr ibn al-As. Tumefahamiana katika upande wa nini? Wa Misri. Maana yake baada ya dola ile kuwa imetanuka kupitia zaman Sayyidina Uthman ibn Affan. Tumeelewana vizuri? Sayyidina Uthman ibn Affan, maana yake Uislamu ulielekea janubi Misri, kusini mwa nchi ya nini? Ya Misri. Tumefahamiana vizuri?
Katika nchi kusini mwa nchi ya Misri kuna mkoa unaitwa Al-Uswan. Unaitwa Aswan. Mkoa ule umepakana na mji wa nini? Wa Nuba, ambao unapatikana kabila kubwa linaloitwa Anuba katika nchi ya nini? Ya Sudani. Katika mkoa wa Uswan ndipo kunapatikana kasri, yani ikulu ya Firauni. Tumefahamiana vizuri. Sasa Uislamu ulipenya huku kusini mwa Sudani na kuingia wapi? Katika maeneo ya Sudani. Ina maana kutoka hapa ndipo Uislamu ukaja wapi? Ukaja Uganda na ukaja maeneo mengine, ukaja Uganda na maeneo mengine katika upande wa mashariki ya Afrika Mashariki. Tumefahamiana vizuri.